Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. So leo Collins Leitich, mfanyi biashara tajiri kutoka Eldoret, amezua gumzo baada ya kuanzisha kituo chake cha polisi cha binafsi bila idhini rasmi. Kituo hiki kilichoitwa Cheboror Patrol Base kilifanya kazi kwa zaidi ya miezi 6 kikishughulikia kesi za wizi, migogoro ya kijamii na usalama wa wakazi wa eneo hilo. Kituo hicho kilikuwa na mahabusu, maafisa wake waliovaa sare na hata gari lililopakwa rangi ya polisi. Leitich anayejulikana kwa maisha yake ya kifahari, mara nyingi huonyesha utajiri wake kwenye mitandao ya kijamii. Ameishi maisha ya kifahari akitembelea nchi mbalimbali, kumiliki magari ya bei ghali na hata kukodi ndege binafsi kwa safari za biashara. Lakini je, alifikiria kwamba hatua yake ya kuanzisha kituo cha polisi ingepingwa na mamlaka? Upande wake, Leitich anadai kuwa alianzisha kituo hicho kwa nia njema ya kusaidia kupambana na uhalifu uliokithiri katika eneo lake. Anasema alikuwa tayari kutumia fedha zake binafsi kuhakikisha usalama wa jamii. Hata hivyo, hatua yake ilizua maswali mengi. Je, mtu binafsi anaweza kuanzisha kituo cha polisi? Je, alifuata utaratibu za sheria? Na ni kwa nini alichukua miezi 6 kwa mamlaka kugundua kituo hicho? Sasa baada ya mamlaka kugundua uwepo wa kituo hicho, Leitich anasema yuko tayari kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa mujibu wa sheria. Lakini je, hatari ipo kwamba ataadhibiwa kwa hatua yake? Sikiliza podcast hii ili upate undani wa maisha ya Collins Leitich, uamuzi wake wa kuanzisha kituo cha polisi na jinsi serikali inavyoshughulikia swala hili. Usisahau kutoa maoni yako. Je, alifanya jambo sahihi au alivunja mipaka? Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ndio usikose podcast ama video tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.